Crazy Rocket now available on PMBet.
Juisi ya bungo umekunywa?
Juisi ya bungo.
Ukija Pemba lazima unywe juisi ya bungo.
Nimekunywa kaka, nimekunywa.
Tamu kama nini?
Eh?
Tamu kama nini?
Sukari.
Tamu kama usiku hii hapa.
Kama usiku.
Usiku vipi sasa?
Sasa usiku.
Kwani usiku mtamu?
Mnabaki hivyo yes, watu wanalala.
Usiku mtamu. Lazima wote kama umelala na mbolea.
Usingizi mtamu.
Sasa mbolea sinatoa harufu? Ina maana haiwezi kuwa mtamu hapo.
Inategemea.
Ah, tamu nategemea unaota vipi?
Na nategemea mbolea gani?
Sawa, Bwana Ali, umeutazama mchezo kwenye big screen, niambie nini ambacho umekiona katika mchezo ule?
Nimeona mechi mzuri, mechi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kushinda, mechi ambayo kila mmoja alikuwa anamsoma mpinzani wake. Lakini yote kwa yote tumeibuka na ushindi wa goli moja. Tunasema ile tano ya mama imeingia kibindoni. Tunakuja Dar es Salaam, tunakuja Zanzibar.
Zanzibar.
Mechi itakuwa Zanzibar. Wananchi wajitokeze kwa wingi, tunakuja kuzisaka tena magoli 6.
Magoli 6.
Lengo tupige 7.
Magoli 6 kwa Yanga hii, manake tumeiona Yanga bwana imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo kipindi cha kwanza. Yanga hii unaona inakupa bado moyo wa kuendelea kusalia katika michuano ya kimataifa?
Moyo bado unanipa kwa sababu gani? Ni timu ambayo kwanza wanaanza kumsoma mpinzani. Yaani sisi tuna malengo na tuna plani ya kwamba tunatakiwa tushinde hivi, tunatakiwa tucheze hivi ili tupate matokeo. Sio unakurupuka tu unaenda kwamba haumuheshimu mpinzani. Yaani mpira lazima umuheshimu mpinzani wako kwanza, haijalishi unacheza mtu ambaye anashuka daraja, unacheza na dunduka, unacheza na kolo. Lazima umuheshimu mpinzani, ila akitaka kupishana ndio ile pale unapiga kono la nyani unakaa pembeni. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumemheshimu mpinzani kwa sababu ni timu ambayo hatujawahi kucheza nayo. Kwa hiyo lazima uingie na discipline ya kumheshimu. Hujui ataingia vipi, hujui wachezaji wao wameamka vipi, hujui wachezaji wetu wameamka vipi kwenye hiyo siku ya mechi. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima muheshimu mpinzani, matokeo baadaye inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumepata goli moja, mambo mengine yanaendelea. Hii ni dalili ya rasmi kabisa kumtoa huyu.
Bwana. Izoea ile Yanga ukikutana nayo lazima uchezee chuma 5 na kuendelea, kama ambavyo tuliona kwa Vitalo walichezea goli 10 home and away. Leo kwa kule Ethiopia mmefunga goli 1. Je, kule Zanzibar Ali, unaona matumaini ya kwenda kushinda goli 5?
Wanakuja uwanja nyumbani, wanakuja uwanja nyumbani, yani nyumbani nyumbani tunajua kabisa mundu umekaa nyuma ya mlango, panga limekaa mbele.
Hii tulioiona.
Kwa hiyo nyumbani nyumbani tu siku zote.
Na uwezi ukavumilia ngumi na panga lipo kiunoni.
Lazima uchomoe panga, ufungue turbo, maisha mengine yaendelee. Wanakuja nyumbani na sisi kwa sababu Gamondi ana mifumo yake ya ugenini na nyumbani. Ushaelewa? Tumecheza ugenini, tumepata point, tumepata nini? Goli moja na pointi 3 na milioni 5 ya mama tena.
Na pointi 3
Usisahau hiyo, usisahau. Hii hela kuna watu jua hawatoionja hii.
Nimesahau hiyo. Kwa nini?
Hii ndio iko hivyo.
Watani zenu na Yesu hapo kimataifa.
Sijazungumzia watani. Nimekwambia tu hii hela umeona hii. Hii hela mama ya moto kama timu yako ya kuungaunga. Watu hawatoionja hii.
Kuna watu wanacheza kesho.
Hawatoionja hii hela. Mimi nakuhakikishia hii hawatoionja hela ya mama.
Ina maana Simba hawataionja hiyo hela.
Hela mama ya moto.
Wanatamba na Kagoma huko.
Haya. Mwacha agome tu.
Simba hii.
Mwacha agome. Mwacha endelee kugoma.
Ali, ina maana timu yenyewe ndio ile damu mbili maji tano.
Damu mbili kivipi?
Damu.
Unachanganya?
Sasa simuona hali yao mguu jela macho kwa hakimu. Hey, yani wanaenda kwa mafungu mafungu.
Watu wanaenda kwa mafungu mafungu na msemi.
Lazima tuwapige.